Baada ya kuwa tumepewa faili la mahakama kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikaa katika upande wa mlalamikaji na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwawakilisha walalamikiwa wote watatu ambao nimewataja, Jabir Katundu, Mama Fatuma Karume na klabu ya Yanga nzima mbele ya mahakama hiyo. Jambo la pili ambalo tuligundua, klabu iligundua kwamba bwana Juma Ali Abeid aligushi sahihi club kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la madhamini wa club. Aligushi sahihi ya Mama Fatuma Abeid Karume akijidai mwakilishi wa Mama Fatuma Karume. Fatuma Karume hajui kinachoendelea. Aligushi sahihi ya mzee Jabir Katundu ambaye alilazimishwa kuingia kwenye hili shauri. Yeye japo hakuridhia na aliandikia barua mahakama, lakini wao walimlazimisha wakagushi sahihi yake na kuweza kumwakilisha. Na sahihi hizo ambazo ziligushiwa, kwa waandishi wa habari mnaweza kuziangalia. Hii ni sahihi namba 1 ambayo ni ya mwenyekiti wa baraza la dhamini ambao kwa sasa hivi ni ndugu yetu mzee Mkuchika. Hii sahihi namba 2 ndio iliyogushiwa ya Mama Fatuma Karume, ikionekana Mama Fatuma Karume assign kumpa mandate huyu mtu awakilishe. Ya tatu ni sahihi ya mzee Jabir Katundu ambayo inaonekana alisaini nyaraka hii kuweza kumpa mandate huyu bwana Abeid amwakilishe. Huku kweli ni kwamba hata mzee wetu mzee Katundu yeye hakuwa ameridhia yeye kujumlisha kwenye mwenendo wa kesi, na alikuwa tayari ameshaandikia Kisutu barua kwamba yeye hahusiki na sahihi yake original hii hapa. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, kitu cha nne ambacho klabu iligundua kwamba huyu ndugu Juma Ali na huyu Geoffrey Mwaipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid sio mwanachama wa klabu ya Yanga na hajawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Hivyo basi hawakuwa na uhalali wowote wa kisheria kuweza kusimama na kujadili au kuendesha mashtaka yanayohusu masuala ya kikatiba ya klabu ya Yanga, kwa sababu hawakuwa na mamlaka ya kisheria, kwa kitaalamu tunaita locus standi. Hawakuwa na nguvu ya kisheria kusimama kupeleka malalamiko yanayohusu masuala ya kikatiba ya Yanga. Na swala la mwisho ambalo tuliligundua sisi kama klabu iligundua kwamba kuna watu au kuna kundi la watu linaowatumia kuvuruga amani, na tayari klabu kushirikiana na vyombo vya usalama tumeanza kuwafanyia uchunguzi hawa watu ambao wako nyuma yao watu, na wakishabainika basi wote watapelekwa mbele ya mkutano mkuu kama ni wanachama, na mkutano mkuu utachukua hatua.